Shule ya sekondari ya Nguva kutoka manispaa ya Kigamboni jijini Dar es Salaam ilishiriki mradi wa Uwezo Award kwa mwaka 2020 na kufanya vizuri, kwani walijishindia tuzo kwa mara ya kwanza. Mradi huu huratibiwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Great Hope Foundation, ukiwa na lengo la kuwapa nafasi wanafunzi kujifunza ujuzi wa kijasiriamali wakiwa bado wako shuleni. Kwa mwaka 2020, mradi huu ulihusisha shule 150 za sekondari kutoka mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Shule hii ya Nguva Sekondari ilishinda na kushika nafasi ya 14 na kufanikiwa kuchukua tuzo ya fedha, yaani Silver Trophy, kwa mwaka 2020. Je, wanafunzi hawa wa Nguva walifanya mradi gani?
Sasa katika project sisi ambayo tulifanya ya 2020 ambayo tulishiriki Uwezo pale, si ndio? Tulitoa elimu kwa vijana ambao tulianzisha kama tulitengeneza vijarida ambavyo vijarida vilikuwa vinahusiana na kwamba the way elimu ya afya ya uzazi kwa vijana inavyokuwa. Kwa maana kwamba wengine walipata matatizo fulani, wengine walipata mimba, wengine wakapata vitu fulani. Kwa sasa je, effect gani imetokea katika jamii? Sasa tunataka tusolve jamii sasa tukaamua sasa tuonyeshe kwamba namna gani njia ambazo zinaweza kutumika katika kusolve ile tatizo ambalo limeweza kujitokeza. Mfano kwamba watu wanafunza labda na mimba, wanafunza mtoka katika shule, mtoka katika fulani. Kwa hiyo tunataka ushirikiano katika jamii na waweze kuelewa hilo swala. Ndio ilikuwa project ya sisi. Kitu kingine ambacho tulikifanya baadaye kuna kwamba sababu tumeadili sana ya swala la afya ya uzazi, si ndio? Tukaona basi cha msingi bora tuleta tuwe, sababu sisi wenyewe tunaumwa na binafsi tunaumwa, si ndio? Kwa hiyo tukaona basi tununue vifaa fulani ambavyo vifaa tukaamua kuvipeleka hospitali ambayo ya zahanati inaitwa Mwongozo wa zahanati, ambayo hiyo zahanati sasa sababu sisi wanafunzi wakati tunaugua ndo tunaenda kutibiwa pale, tukaamua tupeleke vifaa vya usafi na tukafanya pale usafi hiyo siku, ndio tulikuwa katika hali hiyo.
Tuli raise fund kwa kutumia vitu mbalimbali. Mojawapo wa vitu ambavyo tulivyofanya kwa ajili ya raise fund, tuliamua kulima mboga mboga mbalimbali pamoja na miogo, ambao tulipolima ile miogo ilipozaa tukaamua kuuza, ambao mboga mboga na hiyo miogo tuliuza kwa walimu mbalimbali na jamii iliyotuzunguka, ndo tukapata pesa ambayo itufanikisha katika kufanya miradi yetu mbalimbali ambayo tulianzisha katika hiki kikundi. Pia jambo la pili ambalo tulilifanya kwa ajili ya raise fund lilikuwa ni kwa ajili ya tulianzisha darasa ambalo darasa tulifundisha watu jinsi ya kulima miogo na mboga mbalimbali ambayo tulikuwa tumezilima, ambako kila mwanafunzi ambaye alijiunga katika hilo darasa alichangia kiasi fulani, ambao ilikuwa na wanafunzi zaidi ya 100 na hivi, ambao kila mwanafunzi alichangia kiasi cha 1000 1000 kwa ajili ya kufanya miradi mbalimbali ambao kama kikundi tulianzisha, na ndio njia mojawapo ambayo tulifanya kwa ajili ya raise fund ya kufanya miradi mbalimbali.
Kwa mwaka 2020 njia nyingine ambayo tulitumia ku raise fund ni pamoja na kufanya donation kwa wanakikundi, kwamba tulitoa, kila mwanakikundi alichangia kiasi cha takriban shilingi 2000 kwa kila mwanafunzi, na tulikuwa wanafunzi takriban 20, ambapo tuliweza ku raise fund kwa ajili ya kutumia katika project zetu mbalimbali. Lakini pia kingine tuliweza kuchangisha walimu ambao walikuwa wanatusimamia pamoja na walimu wengine wa masomo mbalimbali, na tukaweza kupata kiasi cha pesa ambacho kilitusaidia pia kutimiza project zetu. Jumla tulipata shilingi 254,000 ambayo ilitusaidia kukamilisha mradi wetu.
Hapa wanaelezea changamoto mbalimbali walizopitia katika kufanya mradi huu.
Changamoto moja ambayo tumekutana nayo sisi kipindi tunafanya project yetu ni ushirikiano kati ya sisi wanafunzi na baadhi pia viongozi katika jambo letu. Yaani wanafunzi kama wanafunzi pia tulikuwa tunaonyesha ushirikiano wa kutosha, sababu kuna muda hapa tunabidi tukutane tupange mipango inaendaje kuhusu project, lakini kwa wanafunzi wanakuwa na ratiba zao nyingine tofauti na ratiba ile pale. Kwa hiyo tunakuwa tushirikiana, ushirikiano unakuwa sio wa kutosha sana. Kwa hiyo jambo likawa kidogo lina delay. Changamoto nyingine ambayo tulipitia pia sisi ni uzoefu, kwamba ilikuwa ni mara ya kwanza kushiriki, kwa hiyo sisi tulikuwa tumekosa ule uzoefu, si unajua kwamba kuna baadhi ya wanafunzi tukawa hatujui tunafanya nini au tunaenda kufanya nini hapo kwenye huo mradi. Kwa hiyo sisi tulikuwa hatuna experience ya kutosha sana, sema ndo kulikuwa na walimu baadhi wanaosimamia ndio wanatupa moyo kidogo, na sisi wanafunzi kidogo tukawa tunasapotiana nini, kwa hivyo ni kupeana moyo ndo ile experience ikawa imekuja, lakini kwamba tulikuwa hatuna uzoefu wote, sababu ndio mara ya kwanza kushiriki. Kwa hiyo tukachukua kama ni changamoto moja hapo.
Changamoto ambazo nyingine zilitukuta kama wanafunzi ni walimu kutojua wanafunzi tunafanya nini, kwamba tunawapelekea mradi kwa lengo la kuchangia, lakini wanaona kama tunacheza, hatufanyi kile kitu ambacho wangejua kwamba impact yake ni kubwa katika shule. Kwa hiyo response ya walimu ilikuwa ni ndogo kwa wanafunzi katika swala zima la kusapoti hii project yetu. Lakini pia tatizo lingine lilikuwa tunafesi ni muda.
Ukizingatia sisi ni form 6, kwa hiyo tulikuwa na muda mchache, na ukizingatia form 6 ni mambo mengi, kwa hiyo tukawa tunajaribu kupanga muda ambao tutaweza kushiriki effectively katika project yetu na pia kushiriki vizuri katika darasani, na maana kwenda kupelekea ufaulu mzuri darasani. Hiyo ni changamoto zilizotukuta sisi kama wanafunzi shule ya sekondari Nguva.
Tulijisikia faraja sana kutokana na kwamba ni mara ya kwanza tumeshiriki katika Uwezo Awards, na pia tumeshika nafasi ambayo ni position ni nzuri, kwa sababu katika akili zetu, katika fahamu zetu tulikuwa tunafanya, lakini hatukutegemea kama tutafika katika level zile pale.
Ni mambo gani wanajivunia kujifunza kupitia kufanya mradi huu?
Kitu cha kwanza nimejifunza ushirikiano. Kama sisi kama vijana tukiwa na ushirikiano tunaweza tukaisaidia jamii kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano katika vijana sisi wa hii project yetu tulionyesha ushirikiano tulioonyesha katika jamii yetu inayotuzunguka hasa hapa Mwongozo ni kuisaidia jamii yetu katika vifaa vya usafi katika hospitali ya Mwongozo. Tulifanya donation ya kiasi fulani, tukanunua vifaa vya usafi ambavyo tulienda kupeleka hospitali pale, ambapo hivi vifaa vilisaidia katika usafi wa hospitali, katika usafi wa vyumba mbalimbali, usafi wa nje na kadhalika. Alafu kitu kingine nilichojifunza katika hii project yetu, kujitoa. Unajua unapokuwa unajitoa, sisi kama vijana kuna mambo mengi unajifunza. Hasa unapokuwa mnakutana na vijana tofauti tofauti, unajifunza mambo mengi. Kwa mfano nimejifunza kilimo. Mimi kama mimi sijui kulima, lakini nilipokutana na vijana wenzangu ambao walikuwa wanajishughulisha na kilimo, na mimi niliungana nao nikawa najifunza kulima, nimejifunza kuandaa miogo, mboga mboga za majani, ambazo hizo mboga mboga za majani tulienda kuziuza katika jamii hapa inayotuzunguka. Zingine pia tukazitumia sisi kwa chakula, na zingine tuliwapelekea walimu wakaenda kuzitumia huko majumbani kwao.
Kuna mambo mengi mimi kama mwanafunzi niliweza kushiriki katika mashindano hayo, nimeweza kwenda kujifunza. Jambo la kwanza ni kukuza ubunifu wa wanafunzi. Tumeona katika mashindano yale kuna mambo mengi yalifanyika, watu walitoa ubunifu mbalimbali, wengine waliweza kutoa jinsi gani ya kuweza kutatua tatizo la maji shuleni kwao. Kwa upande wetu shuleni kwetu tumeweza kugundua tatizo au tumeweza kuweka ubunifu fulani katika swala la kilimo, ambapo kuna njia nyingi tuweza kutumia katika ile swala la kilimo mpaka tukaweza jinsi ya kuandaa shamba, kutengeneza mbegu zile, kutumia mbegu za kisasa ili kuweza kupata mazao yaliyo bora. Katika ubunifu huo mbalimbali tuliweza kutumia katika kilimo hicho, imetuweza kusaidia hata sisi wanafunzi katika kukuza ubunifu wetu au ujuzi juu ya swala la kilimo, na tuweza kufanikiwa, kwa sababu sasa hivi Tanzania sasa hivi ni Tanzania ya viwanda. Kwa tunaona swala kubwa la kilimo ni kubwa sana katika nchi yetu, na Tanzania hii inahitaji swala hilo. Kwa hiyo kupitia ubunifu mbalimbali uliofanywa katika shule yetu juu ya swala hilo la kilimo, imeweza kutuongezea hata sisi wanafunzi ubunifu na hivyo kukuza ubunifu wa kila mwanafunzi aliweza kushiriki katika mashindano hayo. Pia jambo la pili ambalo tumeweza kujifunza ni kuwa sasa hivi tumeweza kujifunza kuwa vipaji mbalimbali ni ajira. Kwa hiyo imesaidia kwa kiasi kikubwa kukuza vipaji vya wanafunzi mbalimbali. Mfano mzuri ni mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe na kipaji cha ball dancing, nachezea mpira vizuri. Kupitia mashindano yale niliweza kushiriki na niliweza kupata faida mbalimbali, kwa sababu niliweza kupata hela kiasi kidogo watu walizoweza kunichangia na kimeweza kunisukuma mimi katika nafasi mbili au tatu. Kwa hiyo kupitia mashindano yale wanafunzi wengi wameweza kuonyesha vipaji vyao na kuweza watu kuweza kuwaona, na wengine wanaweza hata kuwatumia katika biashara zao, makampuni yao, hata wengine katika kitokea mashindano kwenda kushindana sehemu nyingine mbali na Uwezo Awards, watu wanaweza kufanya nini? Kuwatumia na kaweza kuonyesha kipaji chao na kuwa ajira.
Sisi katika klabu yetu tumeweza kujifunza vitu vingi ikiwepo umuhimu wa elimu kuhusu elimu ya afya ya uzazi. Tuliweza kutoa elimu kwa wanafunzi wenzetu, tukawapa elimu kuhusu afya ya uzazi, wakaweza kujifunza jinsi gani wanaweza wakajizuia kupitia maambukizi ya magonjwa ya zinaa.
Tumeweza kujifunza kutumia vizuri maliasili za jamii, ambayo tulitumia ardhi katika kufanya kilimo na kuweza kuibua vipaji vya wanafunzi wetu. Pia tumeweza kujifunza kutumia akili, kwa sababu Uwezo Awards 2020 tulitumia sana akili sisi kama wanafunzi, kwa sababu ilikuwa ni mara yetu ya kwanza. Kwa hiyo tumetumia akili kupambanua mambo, kujua matatizo ambayo yanatokea katika jamii na kuweza kuyatafutia uchanganuzi.
Nimeweza kujifunza namna ya kutunza muda, time management.
Kujaribu kuzingatia katika hii shule yetu hapa ya Nguva Secondary School, shule kama shule haikuweza kupangilia muda maalum sisi kama watu wa uwezo ambao tungeweza kutumia maybe kufanya mambo yetu na shughuli zetu nyingine za kijamii zinazoshughulika na mambo ya kiuwezo. Lakini sisi kama wanafunzi wa uwezo tuliweza kuchanganua baadhi ya muda na baadhi ya mambo yetu na mambo yote yakaenda sawa. Kujaribu kuzingatia tuliweza kuendeleza mambo yetu ya kimasomo vizuri na mambo mengine ya kijamii na mambo yakaenda sawa. Pia kupitia jambo hili la time management, sisi kama wanafunzi wa uwezo tuliweza pia kujitengea muda maalum na pia tuliweza kuchanganua mambo katika jamii. Pia kujaribu kuzingatia kupitia time management hiyo hiyo tuliweza pia kujua kwamba kupitia uwezo tungeweza kupata skills mbalimbali ambazo zingeweza kutuendeleza katika shughuli zingine hata kipindi tutakapoenda katika jamii huko mbeleni.
Tulikutana na mwalimu mlezi wa klabu iliyofanya mradi na alikuwa na haya ya kusema.
Mradi waliofanya mwaka 2020, of course miradi ni mingi ambao wamefanya. Wamefanya kilimo, wametoa msaada. Kuna kituo cha dispensary kinaitwa Mwongozo. Ipo hapo jirani yetu. Wameenda wametoa fagio, lakini pia wametoa jarida ambalo linahusiana na COVID-19, corona. Na of course ni mradi ambao ni mzuri ambao umewawezesha vijana kwanza kuwa na uwezo kiakili, lakini pia kuwa wabunifu, na ubunifu ambao umewapelekea wao wenyewe kwa sasa hivi kufikiria vitu vingine ambavyo ni zaidi ya hivyo. Kwa mfano wengine sasa hivi wamefikiria kwenda kujiajiri, namna ya kwenda kuendeleza huo mradi hata nje ya shule, kwa sababu waliofanya 2020 wengi wao walikuwa ni waliomaliza form 4 mwaka jana na ambao ni form 6 kwa sasa hivi. Wamejifunza ubunifu, namna ya kubuni miradi ambayo itawasaidia wao pamoja na jamii na wazunguka kiuchumi na vinginevyo.
Basi huu ndio mradi uliowapa ushindi wa kipekee kabisa shule ya sekondari ya Nguva katika Uwezo Award 2020.
Chukua hatua, onyesha uwezo.